Tatu. Mimi naitwa Salim Said Muhammad, ni Mzanzibari, isipokuwa nimepata bahati ya kutembelea nchini Misri mwaka 2005. Kabla ya kwenda Misri nilikuwa nishachukua kozi ya Qur'ani kwa Sheikh Adam Ahmad, ndio mwalimu wangu, na mwalimu wangu mwingine wa alifu ni Sheikh Nuruddin Hassan au maarufu Nondo. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kujitambulisha, na nimebahatika alhamdulillah rabbil alamin kumaliza chuo kikuu cha Azhar Sharif kitengo cha Aqida wal Falsafa. Lakini nilipo nasihiwa na shekhe wangu Sheikh Adam kwamba ukifika huko tuletee ijaza ya mambo ya Qur'an. Alhamdulillah nilikaa na mwalimu Msiria tangu 2011, 2011 na 12 na mpaka 2017. Kwa hiyo takriban miaka 6 au 7 au 8 nilikuwa nasoma fani hii ya mambo ya makamati. Kwa hiyo baada ya kumaliza 2013 kumaliza chuo, masomo yangu ya chuo, nikajiongeza kwa masomo haya ya fani ya makamati. Kwa hiyo naomba ndugu zanguni tuwe pamoja katika swala hili ili tufundishane kwa yale ambayo ninayofahamu mimi, pengine naweza katokezea wengine hayafahamu, na yale ambayo siyafahamu mimi pengine naweza nikapata ziada kwenu nyinyi. Lakini kwa ufupi zaidi, somo la makamati nimechukua kwa mwalimu wa kwanza ni Mwindonesia ambaye nilikutana naye bweni pale. Baada hapo yule akasafiri 2009. Lakini kabla ya 2009 nilichukua kwake yeye katika upande wa somo la makamati, katika upande wa zile ilmu tabakati. Kwa ilmu tabakati inakusudiwa kwamba bayati ina vifungu vyake, na Hijazi ina vifungu vyake, na Nahawandi ina vifungu vyake, na kadhalika sauti nyingine vile vile zina vifungu vyake.
Na kwa sasa hivi labda unajishughulisha na kitu gani?
Mimi kwa sasa hivi kujishughulisha kwangu ni kusomesha Qur'ani tu basi katika msikiti huu, kuwafundisha maimamu tu basi jinsi ya usomaji wa Qur'ani na utamkaji Qur'ani. Na kwa bahati nzuri kwamba nimekuja na ijaza hapa ambayo inahusiana na mambo makamati, ambayo imewekwa matawi yake. Haya ni matawi yake kuanzia bayati na mpaka mwisho wa sauti zote. Umeona hapa imeandikwa mamnuu taklidi, yani haitakiwi kugeza. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini ili ujifundishe. Kwa hiyo kila sauti ina utaratibu wake, kuna alama zake ambazo zimewekwa maalumu ili kuweza kufikia lengo. Kwa hiyo hapo tukiangalia bayati ina furui zake, Hijazi na furui zake, sika.
Na haya masomo unapata wanafunzi wa kuja kuyatafuta, yani kwa kuyafata kabisa, au wewe mwenyewe tu kwa nafasi uliojitolea unachagua watu wa kuwafundisha, au umechagua tu msikiti huu nitafundisha viongozi hawa?
Hapa walinihitaji mimi kuja kufundisha somo la Qur'ani, mimi sikuwakatalia.
Na unafundisha Qur'ani tu hapa, sio makamati?
Qur'ani tu katika upande wa ahkami na mambo mengine.
Na vipi labda kama kuna watu wanahitaji kuja kujifunza kwako somo hili la makamati mbali na ahkami na masomo mengine?
Mimi ninawakaribisha sana kwa sababu nakereketwa hasa kwamba hivi vitu viko ndani ya kifua changu alafu havitoki.
Na tunaambiwa vitu vikiwa ndani bila kufanyiwa kazi vinapotea kabisa. Sawa sawa. Labda tu nikupe nafasi angalau kwa uchache, kama mistari miwili mitatu ya naghma mbili tatu, namna ambazo unaweza ukabadilika badilika kutoka makamu hii kuingia makamu nyingine kwa mukhtasari tu.
Kabla ya kusoma, kwanza tujue kwamba kuna ilmu wanaita an-notati. Ilmu an-notati ni elimu ambayo inakusudiwa katika upande wa utoaji wa sauti, na upande huo zinalinganishwa zile makamu uchanganyaji wake, yani kwamba mimi natoka bayati nachanganya na makamu fulani Hijazi au Rasti. Kwa hiyo lazima tuzifahamu hizo. Kwa hiyo mimi kwa uchache kidogo naweza nikasoma tusema makamu na kirizi. Makamu na kirizi ni katika tawi la makamu Nahawand. Inaitwa makamu na kirizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii makamu Nahawand, nakusudi Nahawand, lakini kwa sababu toni ambayo ilipatikana ni toni ya Asfahani, ni makamu Asfahani. Makamu hii ni makamu Farisi. Kuna sehemu inaitwa Asfahani upande wa Irani kule, katika kitongoji kile wanapatikana Mayahudi wengi sana katika hiyo sehemu Asfahani. Kwa hiyo makamu ya Asfahani wachanganya Hijazi kidogo, lakini na Nahawand wanakuwa kama wanatoka hivi kidogo katika usomaji wa hii makamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq wama antum bimu'jizin. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, mashallah. Labda tu ungetuambia mahali ambapo unapatikana kwa urahisi, labda pengine mtu angetamani kuja.
Mimi naishi Mtoni Kijichi, ndio sehemu ambayo ninapatikana. Kwa hiyo darasa la makamati ni darasa muhimu sana, kuachana Geza au usomaji wa YouTube, sababu kufuatilia YouTube geza, nani ambaye atakayeweza kukusahihisha kama makamu hiyo unayosoma ni sahihi? Kwa hiyo lazima uweze kuwa na mwalimu maalumu wa somo fani hii ya makamati. Kwa hiyo kuna historia moja nilifanya mimi na ustazi wangu Msiria katika YouTube, alikuwa akisoma Sheikh Muhammad Mahmudu Shehata, yule mtoto Sheikh Mahmudu Shehata akasoma makamu ile, akasema wale walioandika pale wakaandika kwamba makamu hii Kurdi. Makamu kusema makamu Kurdi moja kwa moja itlaqan, ukisema hii makamu Kurdi, lazima tutakuuliza sababu ya kuitwa makamu ile Kurdi ni nini? Kwa sababu kila makamu inakuwa na asili yake na watu wake wa makamu hiyo. Sababu gani ikaitwa makamu Kurdi? Kwa hiyo kumbe ile makamu ulipoangalia si makamu Kurdi, ni athar Kurdi. Kwa hiyo athar Kurdi si Kurdi, isipokuwa ni tawi la Kurdi, lakini inajitosheleza wenyewe kwamba husema athar Kurdi. Mfano, walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. Hiyo ni athar Kurdi. Athar Kurdi sio Kurdi. Sasa yule mshereheshaji alioandika kaandika akasema athar Kurdi, akasema ni makamu Kurdi. Halafu tukaja tukaangalia sehemu nyingine akasema hii na bayati. Kumbe kuangalia katika ile si bayati, katika bayati kwamba useme bayati ni tawi la bayati, ni bayati muhayyar. Kwa hiyo bayati muhayyar ambayo baada ya kusoma zile makamu bayati, kuanzia bayati ya kwanza ambayo karari, kuna nawa, halafu kuna Husaini, kuna shuri, halafu kuna jawabul jawab, halafu kuna muhayyar. Kwa hiyo muhayyar aljawabu inakutana na makamu rasti. Ndio maana unakuta wasomaji wengi wakisoma bayati wakishapata sehemu ya nukta ya juu katika jawabu wanakwenda rasti. Kwa hiyo ile makamu inaitwa makamu muhayyar. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, inabidi usiwe unachukua nini tu unafungua YouTube kwa ajili ya kutaka kujifunza.
Kwa tafsiri ya haraka, kuna kila sababu ya kupata darsa maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza hizi makamati. Na ndio maana nikatamani watu wafahamu pengine wewe wanaweza wakakupata wapi ambao wangetamani kuwa miongoni mwa wanafunzi wako.
Mimi kwa sasa hivi sina kituo maalum. Itakapopatikana kituo maalum, ukipatikana fadhili kusema kwamba kwa Tanzania tuweke kituo maalum kwa ajili ya mambo ya makamati tu,
Naam.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani uwezo wake, mimi naweza nikajitolea kusomesha somo hilo, kwanza bayati na alama zake zote. Bayati inaanza na re, kutoka re inakuja mi nisfi mol ambayo talata arba ni robo tatu zinapatikana katika mi. Baada ya robo tatu inakuja fa ambayo ni jiharga, ipo katika fa.
Kwa ujumla makamati zote.
Kwa hizi makamati zote saba, makamati zote nane. Maana zamani ilikuwa wakitosheka na makamu saba makamati, lakini sasa hivi tuko makamu nane kwa kuongezea kwamba makamu Kurdi yenye kujitegemea. Makamu Kurdi inajitegemea. Kwa hiyo ndio maana wakasema sunia bisihrika jam'an, yani sunia bisihrika jam'an, wamekusanya hili katika neno hili. Swadi ni saba, nuni na hawant, ain ni ajim, sunia, b ni bayati, sini ni sika, bisihrika, he ni hijazi, re ni rast, kafu ni kurdi. Kwa hiyo hizi makamu zote hizi Bayati ni nini? Bayati ni kabila. Na Hawandi ni nini? Na Hawandi ni kitongoji ambacho kipo sehemu ya wapi? Ya Irani. Na Hawandi na Ajami. Kwa hiyo kuna makamati gharbia na makamati sharqia. Katika hizi nane ambazo za asli kuna makamati gharbia na makamati sharqia. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu ambao wana fani hii ya mujawid, ya kujawid, tuje tufundishane hivi vitu kwa kujitolea inshallah.
Je, kujifunza private, labda mimi nataka nikupigie simu, bwana njoo nyumbani kwangu, au naomba nikufuate hata kama ni msikitini popote, yani hata ile mobile service. Yaani kwamba leo huo unakuja nyumbani kwangu kunifundisha darsa, mimi nadhani mlango huo kwako sijui kama uko wazi.
Mlango huu upo wazi.
Na wanakupataje kwa mawasiliano labda?
Kwa upande wa mawasiliano, namba zangu za simu 0 7 1 1 1 1 1 3 3 3. Ndio kwa namba hizo utanipata kwa wakati wote, tutasaidiana.
Una neno lolote labda la kuambia ambao wanakutazama muda huu, wasomaji wa Qur'ani, wanafunzi watarajiwa na wengine wanaokutazama muda huu?
Ninachotoa nasaha kwamba tuwe pamoja katika fani hii ya usomaji wa Qur'ani, kwa maana usomaji wa Qur'ani kwa kufuata maana na kutumia makamu ambayo inanasibiana na ile maana ile aya. Hauwezi ukasoma wasamaa ukeka chini, kwa sababu asamaa ipo juu. Kwa hiyo unapofika samaa utatumia makamu gani ili kuweza kuinyanyua ile samaa? Na ardhi ipo chini, utatumia makamu gani ili kuweza kuishusha sauti yako katika ardhi? Kwa hiyo lazima usome zile tabakati. Kwa hiyo ukiweza kusoma tabakati ndio utaweza kufanya nini, kutafsiri al-Qur'ani wakati huku unasoma. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zanguni, tushirikiane katika swala hili la upande wa makamati kwa pamoja. Na ni hivyo tu, nashukuru.
Bila shaka hakuna la ziada mpaka hapa tulipofikia. Hii ni Babdeo Miladu Online TV. Jina langu ni Fadhil Masanga. Cha kuondoka nacho ni kuweza kuwasiliana na mwalimu wetu hapa ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi na kuyajua makamati katika usomaji wa Qur'an. Kullu anum wa antum bi khair. Ila liqa.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.